Kwa sababu nikilijibu ambavyo mimi naamini ndivyo, kama mbunge nitaitwa kamati ya maadili, na nikishaitwa sitakuwa na haki ya kulizungumzia tena jambo hili, na wanaweza mahakamani kule wakasema huyu tayari ana kesi bungeni, kwa hiyo hana locus standi ya kushtaki mahakamani. Lakini muuliza swali anajua msimamo wangu kuhusu hili. Kwani mmesahau submission yangu ya sababu 10 ambazo zinanifanya niliandika wakati ule, sababu 10 zilizokuwa zinanifanya niamini kwamba bunge letu ni dhaifu? Mmesahau? Si mwaka 2017 tu? Au mmesahau? Mnataka nianze nizitaje sasa hivi? Tulisubmit ndani ya bunge na sababu zangu ziko ndani ya bunge na msimamo wangu unafahamika. Na mimi kwa hakika napenda bunge letu lifanye kazi yake ya kikatiba, liwe na nguvu, liweze kuisimamia serikali, mahusiano yake na ofisi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yaweze kuwa mazuri, kwa sababu bunge na CAG wakiwa na mahusiano mabaya, mnaumia ni nyinyi wananchi, kwa sababu usimamizi wa fedha zenu hautakuwa mzuri. Na ndio maana ni muhimu sana kujenga haya mahusiano mazuri, na ndio maana ni muhimu sana Spika na Profesa Assad, Spika Ndugai na Profesa Assad walipaswa kuyamaliza haya mambo wenyewe, na ndio maana tunakwenda mahakamani kuweza kupata tafsiri ya mambo ambayo tuliyasema ili kutetea wananchi. Wanasema ziumiapo wagombanapo, hakuna ile ya tembo
Wagombanapo tembo ziumiazo nyasi.
nyasi. Akigombana spika na CAG, mnaumia nyinyi wananchi, kwa sababu jukumu la bunge ni kupitisha matumizi ya kodi zenu. Jukumu la CAG ni kutazama kama yale vile vilivyopitishwa na bunge vinafuatwa na hakuna ubadhirifu. Hawa wawili wakiumia, maana yake ni wakigombana, maana yake ni kwamba nyinyi ndio mnaumia, wananchi ndio wanaumia. Ndio maana hili jambo ni la muhimu sana liweze kushughulikiwa kwa namna ambavyo linashughulikiwa, na tunashukuru sana kwamba wakili wetu Fatma Karume amemaliza taratibu zote za kesi, na tutaweza kupata majaji ambao watasimamia kesi hii, na tutawajulisha mara tutakapopata majaji watakaosimamia kesi hii, na iende kwa haraka. Tumeiomba mahakama under certificate of urgency iende kwa haraka ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunalinda hadhi ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kuathiri kazi za bunge, heshima ya bunge na ulinzi wa kikatiba wa bunge. Nadhani tumeongea sana leo, eh?
Asante, unless kama kuna mtu ana jambo ambalo
Kuna ambalo halijaulizwa kabisa.